Sasa serikali imedhamiria na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameagiza tusimamie. Ndio kwa sababu nimekuja na timu kubwa ya serikali hapa, kila mmoja asimamie. Afisa kilimo mkoa alikuwa hajafika hapa, lakini kuanzia kesho tukimaliza kikao, asipokuwa anakuja kuja kwenye zabibu huko atafute mbebeo wa kutubeba. Kwa hiyo sasa tumeanza hili, na mimi nataka kusema nyie bora mmeanza, endeleeni. Nataka tuimarishe ule udhaifu uliokuwepo tuondoe, ili aliyeamua kulima alime apate manufaa na apate faida. Zabibu imezungumzwa sana, hata Mheshimiwa Mavunde kupitia mabunge mwaka jana amehangaika sana bungeni akipambana mchuzi uondolewe kodi, na tumeshaondoa vile vizibo viondolewe kodi, imeshapungua. Sasa anakwenda kwenye chupa za kufungasha huo mchuzi wenyewe na hiyo wine yenyewe ipungue, na serikali tumechukua. Kwa hiyo alichojitahidi kusema kile, tukasema sasa tuunganishe nguvu, tufanye kampeni ya kilimo hiki kilimwe na kila anayetaka kulima, na serikali sasa tunaingia kwa miguu miwili kumsaidia mkulima kuanzia maandalizi ya shamba, kupata hizo mbegu zenyewe, madawa yake, mpaka anapoanza kwa utaratibu wa mfumo wa umwagiliaji ambao uko Hombolo ni mfumo mzuri sana na tuna maji toka Januari wamelonji request, mwezi Aprili ndio mmesema sasa andika andiko, miezi mitatu hiyo, mwezi minne sio. Leo mwezi wa saba tuko kwenye mchakato unakamilika lini? Na msimu ndo, na walitaka msimu uliopita wameshindwa. Sasa Si kama msimu ujao watamudu.
Ni kweli.
Lazima tubadilike ndani ya serikali. Tubadilike ndani ya serikali. Hawa wakulima hawa wakishapata mazao haya, wakiuza, wakipata fedha, serikali inakuwa imetulia. Kama hawapati kitu hapa, maneno yanakuwa mengi kwa serikali. Kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameamua kilimo hiki lazima kisimamiwe. Ndio kwa sababu kundi lote liko hapa leo kuja kumwona mzee hapa na wanachama wenzake. Sasa kama mlikuwa wadhaifu dhaifu huko chini huko, kuanzia sasa mbadilike. Kweli kuimarisha tu na matumizi haya, lakini nyewe wenyewe msimamie matumizi mazuri ya mfereji huu, na msiruhusu mtu yoyote afanye mambo ya ajabu nje ya kilimo au nje ya matumizi yanayopelekea mfereji huo kuwa imara. Nimeona mtu mmoja huko amelima alafu katupa nyasi kwenye mfereji. Huyo ni mtu wa kupigwa vita. Tukiruhusu huko njiani wakatupa maudongo humu, mfereji hautaleta maji hapa. Sisi wenyewe lazima tuwe wakali na tusimamiane. Kila block, ule uongozi wa ile block usimamie eneo lake la mfereji liko safi na aligusi, na watu wasikaekae mle pembeni, kwa sababu kukaa kaa leo kesho kesho mtaro utabomoka. Kila mmoja aone kama ni mkombozi. Kila block A, B, C, D zote hizo.